Kitu ambacho Bwana Dr. Sule ameweza kukifanya kwa sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mzito sana na mtihani mkubwa. Dr. Sule amezoeleka akizungumzia masuala yake baina ya ushirikiano wake na majini wazi wazi. Yeye anashirikiana na mashetani kwenye maisha yake, kazoea kuzungumza hivyo. Lakini leo kaenda mbali zaidi kwa kumzulia uongo Mtume na Allah bila kuhofia, bila kujali. Kaenda mbali zaidi. Wallahi nasikitika sana kuona kwamba moja ya walimu ambao hata kipindi sijafanikiwa kuwa Muislamu nilikuwa nikiwasikiliza sana yale ambao walikuwa wakiyafanya, juhudi zao walizokuwa wakizifanya katika kueneza Uislamu, yeye alikuwa miongoni mwao. Lakini nasikitika sana kuona amekuwa namna gani kwa sasa. Mtihani mzito mzito sana, mtihani sana. Nasikitika sana, na sio yeye tu, naona mashehe wengi sana ambao walikuwa zamani nikiona safi sana, lakini saa hizi nasikitika kuona mwenendo ambao wako nao. Wengi sana katika mashehe wapo katika mfano Dr. Sule, wengi sana. Sasa tumsikilize katika klipu yake alafu tuweze kumjibu, kwa sababu uzuri katumia Qur'ani, na hii dini yetu ya Kiislamu tunajibu hoja kwa kutumia Qur'ani vile vile. Hatutumii maneno ya mtaani wala hatuingii Kisutu wala sehemu gani. Tunayo Qur'ani. Kwa hivyo mtu msikilize hichi ambacho amezungumza, kisha tuweke komenti zetu kwa mujibu wa Qur'ani.
Na majini wanasoma Qur'ani. Huyu shekhe alikuwa mshirikina? Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kabla ya kushushwa kwa surati Jini, iliposhushwa Suratul Rahmani, Mwenyezi Mungu katika sura ile alikuwa anazungumza majini na binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akawa ametoka amekwenda kufundisha majini Qur'ani, na alitoka na Abdullahi bin Masudi kama sikosei, akawa anatoka naye ameenda kufundisha Qur'ani. Alipokuwa amefika akamcholea kiduara, Mtume akamcholea kiduara sahaba yake, akamwambia usikae hapa usitoke, kaa hapa usitoke. Mtume akawa anasoma Surat Rahmani, majini wakamzunguka mpaka ikafika mahala yule sahaba akawa anamtisha, akawa anataka kutoka kwenye kile kidimba, anamwambia usitoke hapa, kaa hapa hapa katikati, mimi nazungumza nao, kwa sababu katika hii Qur'ani inayofundisha kuna ifiriti wanazunguka watakusumbua. Mtume salama akawasomesha majini. Kwa hoja hii ina maana Mtume alikuwa mshirikina kuwafundisha majini? Hilo haliwezekani. Lakini sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye mwenyewe kwa maneno yake, na ni hadithi sahihi, hakuna Muislamu anaweza kupinga. Anasema kila mmoja katika wanadamu huimbwa na sheitani katika majini, na mimi ninaye wa kwangu. Aliposema hayo maneno, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, hata wewe huyo jini unaye? Mtume akasema naam, hata mimi ninaye, lakini wa kwangu nimemsilimisha na ananielekeza katika mambo mema. Si nimeeleweka? Wa kwangu nimemsilimisha na ananielekeza katika. Sasa jini anamwelekeza nini Muhammad, naye ndo mtume na anateremshiwa Qur'ani? Mawili sasa, tukatae kwamba hiyo hadithi sio sahihi, hakuna Muislamu atathubutu kusema hilo kwa sababu hadithi ni sahihi, au tukubaliane mtume alikuwa na jini ambaye kamsilimisha na alikuwa anamwelekeza katika mambo mema. Anamwelekeza nini na yeye ndo mtume na anafundisha Qur'ani? Qur'ani imeshuka kwake, alikuwa anafundisha nini huyo jini? Si nimeeleweka sawa sawa? Ninachotaka kumaanisha ni nini? Ninachotaka kumaanisha kwamba jini katika, sio kila jini ni kiumbe mchafu, kuna majini wengine viumbe wema. Hilo moja. Lakini la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe katika vita vya Tabuk, na vitaja hivi.
Sasa ametoa hoja kama tatu. Hoja ya kwanza kazungumza hapa kwamba Mtume aliwafundisha majini Qur'ani na majini wanaisoma Qur'ani. Hoja ya pili ameitoa kwamba Mtume kasema mwanadamu yoyote yule ana sheitani Wake. Ili hakuna Muislamu ambaye halijui, na hadithi ipo, ni kweli. Kazungumza hayo. Hoja ya mwisho kamalizia anavyojua yeye, katoa riwaya ambayo haina ushirikiano, haiko rasmi katika vitabu vyetu. Kama ipo hiyo atuletee, na kama hiyo riwaya aliyoitoa hapa nimeshaiona wazi inaendana kinyume na Qur'ani, manake hiyo riwaya ni tupu, haina maana kwetu. Katoa hiyo riwaya ya mwisho, kaziweka hapa. Sasa katoa hizi hoja tatu. Tunaanza hoja ya kwanza ya majini kusoma Qur'an. Hakuna ushahidi wowote na hautokuwepo abadan mpaka kiyama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kukaa na majini ili awasomee Qur'ani. Hicho kitu hakipo. Never. Kwa nini? Allah amethibitisha alipozungumza katika Suratul Araf aya nambari 7 kwamba enyi wanadamu, asije Ibilisi akakufitinini nyinyi kama alivyowafitini wazazi wenu, akawatoa katika janna, akawadhihirishia tupu zao, akawatoa katika janna, akawadhihirishia tupu zao. Hakika ya sheitani na dhuria zake na kizazi chake wanakuoneni nyinyi na nyinyi hamuwaoni wao. Kilichothibiti ndani ya Suratu Jinni ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa habari na Allah, kwa sababu Allah ndiye anayeona viumbe vyote. Kapewa habari na Allah kwamba imethibiti kwangu, imefunuliwa kwangu, nimepewa habari kwamba kundi miongoni mwa majini walikuwa wakiisikiliza hii Qur'ani. Majini walikuwa wakipita sehemu moja, wakamwona Mtume anasoma Qur'ani, kwa nao wakawa wanasikiliza, kwa sababu wao wanatuona, sisi tuwaone. Wakapita wakasikiliza Qur'ani. Kisha shekhe wa kijini ndiye anazungumza kwa majini wenzake, na Allah anamkoti, anamnukuu, anampa Mtume hizi habari. Huyo shekhe akawa anazungumza kwamba miongoni mwa watu walikuwa wajinga, wakamzulia Allah uongo na majini, nasi tulizani kwamba wanadamu hawawezi kumzulia uongo Allah. Hapa anamzungumza mwenyewe Dr. Sule hapa. Yupo kwenye hii aya, huyu shekhe wa kijini anamzungumza Dr. Sule hapa. Akaendelea tena anasema wapo miongoni mwa watu waliokuwa wakitafuta msaada wa kujikinga kwa wanaume wa kijini, na wale wanaume wa kijini hawakuwazidishia isipokuwa madhambi tangu dunia hii inaumbwa. Toka Adamu ameumba baba yetu Adamu alayhi salam, hakuna urafiki uliokuwepo kati ya majini na binadamu, never, haitoweza kuwepo. Tangu Ibilisi ametukataa pale mbele ya Allah kutusujudia na kututii sisi, kutuheshimu, hakuna urafiki kati ya binadamu na majini. Hakuna jini ambaye ana urafiki na binadamu hata siku moja. Turejea katika Suratul Kahfi aya nambari 50. Allah amesema nini? Allah amesema tuliwaambia tulipoumba mtu akakamilika, tuliwaambia malaika na wamsujudie Adam, ila Ibilisi alikataa. Yeye alikuwa miongoni mwa majini. Hakika shetani ni adui yenu ninyi, adui yenu nanyi basi mfanyeni adui. Hoja yake ni kwamba kuna majini wema ambao hao majini wema ndio wanafanya urafiki na wanadamu. Katika majini wema kila mmoja anamfumua maisha yake. Yaani si nisemeje? Ni kama vile wewe leo ulipokuwa huna mawazo kwamba kuna siku utaenda pale Ngorongoro mbugani ukakae na tembo na simba. Ndivyo ilivyo kwa majini wema, na wao hawana fikra kuna siku ataingia kwenye mfumo wa maisha ya mwanadamu aweze kuamiliana naye, kwa sababu sio kitu ambacho yeye Allah ameweka utenganisho, wao wanakuoneni ninyi hamuwaoni. Hakuna ukaribu kati yetu sisi hapa wa kuishi, wa kushirikiana, hakuna ushirikiano huo. Muumini ana ushirikiano na malaika, ndio wanaomsaidia. Muumini anapaswa kushirikiana na malaika, ndio imethibiti hii. Allah amesema ndani ya Qur'an kwamba tumeweka kundi la malaika linawafuata nyuma na mbele, ikiwasaidia kwa idhini ya Mola wao. Muumini msaada wake upo kwa malaika wa Allah, sio mashaitani. Kwa hivyo jini mwema na yeye yupo kwenye mfumo wa maisha yake huko, hafikirii kwamba atakuja kuingia kwenye mfumo wa maisha ya wanadamu, kwa sababu akifanya hivyo amekosea tayari. Hapaswi kushirikia kuingia kwenye mfumo wa maisha ya wanadamu. Kwa hata kama ukapishana naye, yeye hana time na wewe, na wewe una time na yeye. Wewe unapita, yeye anapita.
Majini waovu ndio wanaokuja na kuingia katika miili ya wanadamu. Hoja yake ya kwanza kwamba majini wamesomewa Qur'ani na Mtume ni hoja potofu. Allah amesema pia ndani ya Sura Al-Araf kwamba hakika sisi tunawafanya mashetani mara kuwa marafiki wa wale wasioamini. Wale wasioamini ndio tunawafanya hao mashetani wa kijini, hao mashetani kuwa marafiki wa wale wasioamini. Mashetani hawa, shetani ni sifa, kumbuka. Anapewa jini, anapewa mwanadamu. Kwa hiyo pia kuna watu wabaya wale wenye matendo maovu huwa wanakuwa marafiki wa watu ambao hawana imani. Kwa hiyo tunapewa picha pia, ukiwa mtu wa imani jitahidi pia kuangalia na marafiki, maana kuna mashetani wengine wa binadamu. Unaweza ukapewa rafiki ana matendo maovu akakushawishi ukafanya uovu. Wapo marafiki wa hivyo. Kwa hiyo tuwe makini sana na hichi kitu. Kwa hivyo tunawafanya mashetani kuwa marafiki kwa wale ambao hawajaamini ili wawazidishie madhambi. Lakini hakuna urafiki ama undugu baina ya mwanadamu na jini. Na hakuna sehemu Mtume kamchukua sio Abdullah bin Masudi akamwambia kaa nguchore duara ukae hapo usome, si niwasomee mashetani hawa Qur'ani ili wasije wakakudhuru, kaa hapa. Hakuna hiyo. Never, haipo. Majini waliisikia Qur'ani pindi walipokuwa katika mishemishe zao, pita pita zao. Allah ndo amenukuu kamteremshia Mtume ujumbe, bwana kuna majini walikuwa wakikusikiliza bwana, wakawa wakisema kadha kadha kadha. Mtume ndo anapewa habari naye anatufikishia sisi. Hoja ya pili ikasema, Mtume anasema kila mwanadamu anazaliwa na shetani, ambaye shetani huyu huwa ni yupo ndani ya mwili wake. Hii ni kweli Sheikh, haina ubishi wala nini, ila namna ulivyoizungumza na kuieleza. Amesema Mtume katika hadithi moja ambayo ipo katika Sahih Bukhari na Muslim, hadithi maarufu sana. Kila mwanadamu alipokuwa akielezea swala la kuumbwa kwa watu, kuumbwa kwetu wanadamu, alipoelezea kwamba tunakaa matumboni kwa wazazi kwa siku 120, kisha akasema wakati anazaliwa mwanadamu shetani humuingia, humgusa, manake humuingia, na ndio sababu inayopelekea mtoto kupiga kelele pindi anapozaliwa. Mtume anasema shetani huyu anatembea katika mwili wa mwanadamu kama damu inavyotembea. Manake huwa anatembea katika mwili kupitia mishipa ya damu, anauzunguka mwili wa mwanadamu. Mtume akaendelea akasema katika mwili wa mtu kuna pande la nyama, hilo pande likiharibika mwili mzima umeharibika, na hilo pande likitangamaa basi mwili mzima umetangamaa. Pande hilo ni moyo, akaoneshea hapa kifuani. Sasa kwa kuwa mwanadamu tulizungumzia katika darasa la roho, kama hujaangalia kaitafute. Anapoumbwa huwa anaumbwa katika yeye mwanadamu ni roho. Anapowekwa katika ule mwili huwa anapulizwa, anaingizwa kwenye ule mwili wake, ambapo akishapulizwa kwenye mwili wake ile roho yake inaenea mwili mzima. Ndio maana leo mtu sehemu yote ya mwili wako ukijigusa, tukijiumiza, una feel pain, maumivu, sababu roho imeenea mwili mzima. Na hata wakati wa kufa mtu roho inaanza kutolewa kwenye miguu, kucha, kwenye kucha ndio inatokea mpaka kufika kwenye makoo. Roho inaenea mwili mzima, lakini chumba chake kikuu ni kwenye moyo, sababu kutoka kwenye moyo ndipo panapotoka maamuzi ya kufanya kitu gani kifanyike, ulimi uongee nini, miguu iende wapi, mikono iende wapi, kwenye moyo. Kwa hivyo huwa panakuwa pana vita hapa 24 hours kati ya roho na huyu shetani. Allah amemuita kwa jina la Karinu. Huyu Karini ndio huwa anafanya mashawishi kwa mwanadamu kwamba niachie basi nafasi ya kucontrol huu mwili. Kwa hiyo pana vita hapa kati ya Karini na roho, panatokea vita kila siku. Anataka yeye ndo aingie amiliki ule mwili ili akautumie kwenye mambo yake ya kipumbavu, ikiwemo kuongea uongo, kufanya uchafu. Kwa hivyo panatokea vita kubwa kati ya hapa. Roho nayo inashindana naye. Atakayeshinda ndiye atakayemiliki yule mwili wa ule mtu. Kwa hiyo vita hapa huwa inakuwa kubwa sana. Shetani huwa na kazi moja, kuchochea watu wafanye uovu. Ndio maana Allah anasema inna nafsu amaratu bisu'i, hakika ya nafsi inaamrisha maovu, nafsi inaamrisha uchafu. Hii nafsi inafungamanishwa kwa sababu nafsi ni mwili huu ambao tuko nao, hii toolbox. Karini si ndio anazunguka kwenye huu mwili. Kwa hiyo karini ndiye anayetoa ushawishi wa mtu akafanya uovu, lakini roho ya muumini inajua Lazima niweze kushinda, nimtumikie Allah, kwamba lazima nikafanye ibada. Mwingine ameshatawaliwa na karini, kwa hiyo karini anamwambia usiende kuswali bwana, poteza muda wako. Haswali, hafungi. Lakini mwenye imani roho inasema mimi Allah amenielekeza. Silaha kubwa ambayo huwa wanaitumia hawa makarinu ni kumsahaulisha mwanadamu. Ndio maana Allah akaleta Qur'ani ili tuweze kukumbuka ndani ya Qur'ani pindi tunaposahau, na akaleta wakumbushaji ili watu wanaposahau wakumbushaji hao wawakumbushe. Lakini leo wakumbushaji wetu ndio kwanza wameungana na makarini, wanataka na sisi tuungane na makarini. Msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani mzito sana. Kwa hivyo huyu karini ndiyo yupo, na Mtume akauliza maswahaba, maana alisema ambaye hakuingiwa na huyu karini ni Masihi mwana wa Mariam peke yake, na hii ni kutokana na dua ambayo bibi yake aliiomba. Mtume akaulizwa, wewe vipi, huna huyo karinu? Mtume akasema mimi ninaye, ila wangu kasilimu. Usilimu kuna maana pia ya kusalimu pia amri. Yule karini kashaona hapa sina nyanja ya kupita, kwa sababu muda wote ule moyo wa mtume, roho ya mtume, ule moyo umejaa dhikri, umejaa Qur'ani, umejaa nuru ya Allah. Wapi atapita? Kasalimu amri, kawa mnyoofu, kawa mpole, sio wakupenda, kanyongea, hakuna sehemu ya kupitisha neno. Kila kitesti wapi, katesti wapi, karini mwenyewe kasalimu amri, kasilimu. Yani wewe mwenyewe ibidi abadilike, sababu kubwa naye katika majini, na majini pia nao wanamwabudu Allah vile vile kwa namna yao huko isiyoonekana kwetu. Naye kasalimu amri, kasalimu amri, ndio maana halisi. Kwa hiyo hakuwa anatoa ushauri muovu wote ule. Mtume akiwaza jambo jema, basi yeye analisupport hilo, tukafanya hilo hilo. Hawezi kutia ni jambo baya, shasilimu tayari, kasalimu amri. Kwa hii ndio maana sahihi. Lakini sio kwamba eti mtume alikuwa anaelekezwa, sio akafanya hivi, akafanya hivi. Majini sio katika sehemu ya msaada wa wanadamu. Mwanadamu msaada wake upo kwa malaika. Mwanadamu msaada wake upo kwa malaika. Mwishoni huku sio akasema vita vya Tabuk, sio mtume alikuwa anatoa change direction, sio na kadhalika. Shekhe, mtume alikuwa anapewa ujumbe na Allah kuhusiana na watu wanaoenda kupigana nao ili waweze kuwashinda na kadhalika. Kwa kubadilisha mwelekeo wakati mazingira na kadhalika ilikuwa ni katika majukumu yake, kwani yeye ndio kiongozi, yeye ndio alikuwa captain ama chief of defense force, CDF wa majeshi yale, yeye ndio alikuwa CDF. Kwa hiyo alikuwa na mamlaka kusema twendeni huku, twendeni huku, twendeni. Mambo clear kabisa. Lakini always itabaki na itaendelea kuwa hakuna urafiki kati ya binadamu na jini. Never. Majini wamekuwa ni maadui zetu, mashetani wamekuwa ni maadui zetu, hatupaswi kuwafanya marafiki. Jini mwema unayemzungumza wewe haingii katika mfumo wetu sisi. Yeye ana maisha yake huko, hatuna maamiliano baina yetu. Huko ana maisha yake, yupo huko ana maisha yake, haingii katika mfumo wa maisha yetu. Hawa ambao wamekubali kuingia kwenye mfumo wa maisha yetu kwa leo, ambao wanawakubali na kuwafanya marafiki zao, hao hawazidishii watu isipokuwa madhambi. Na tunaona wengi ambao wanashirikiana nao wanazidisha madhambi tu, kwa sababu hao majini wabaya hao ambao wanaingia kwenye mfumo wa maisha yenu, kwanza washajua kuna Waislamu wengine leo wanadanganyika, unajua linakuja hapo linampigia aya mbili tatu za uongo uongo, naye analikubali kwa huko anavyojua yeye. Maana ujue mpaka mtu unaona mashetani tayari ushatoka kwenye njia ya Allah, mpaka unaonana nayo, maana ushatoka katika njia ya Allah, sababu Allah amesema hawa wanakuoneni ninyi hamuwaoni. Kitendo cha wewe kuwaona, maana ushatoka katika msingi wa Allah, nawe ni mshetani, mshirikina, umeingia huko, ndio maana mnaonana. Na mara nyingi wakiingia kwenye maisha ya watu ni upumbavu wanaoleta, hamna faida. Watataka makafara, mwe mnachinja mang'ombe manini, zile damu zile wanywe wao, muue watu, madamu yale wanywe wao. Utasikia kila sehemu mtu anasema tuna kichinjo, tuna kichinjo. Sio wengine kwa furaha wanachinja ile madamu, wanachukua majini wanakunywa. Siba mzito sana. Kwa hivyo itabaki hivyo. Binafsi naongea na Waislamu uelewe, hakuna urafiki kati ya jini na mwanadamu. Unaoambiwa ni majini wema, Wao hawana malengo hata ya siku moja kwamba yatakuja kukutana na wewe mkashirikiana. Hayana hayo malengo hata siku moja. Hao wanaoshirikiana na wanadamu ni majini waovu. Kwa maana katika Suratu Jini aya za mwanzo mwanzo hapa katika aya ya kwanza mpaka ya 10 anazungumza yule mfikishaji ambaye alikuwa anawaambia majini wenzake. Walikuwa wapo wanamume katika binadamu, walikuwa wakitafuta ulinzi katika wanamume wa kijini, na wao hawakuwazidishia isipokuwa madhambi. Kuna watu walikuwa wakitafuta urafiki na majini, wale majini waliotafuta nao urafiki wakakubaliana nao, hawakuwazidishia hao watu isipokuwa madhambi. Kwa hivyo tunapewa picha, hakuna urafiki kati ya mwanadamu na hao majini. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Tutaendelea kutoka wakati wowote, sehemu yoyote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzwa kwa namna isiyofaa, kwa sababu ndiyo kazi yetu kuweza kumdefend mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao wanamzungumza kinyume, safari hii tupo vijana wake. Nizoea kupo kwa wazee zamani, lakini safari hii vijana tupo. Allah tabaraka wa taala mtie mjuzi zaidi. Tukutane katika vipindi vingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.